Baada ya muda mrefu ngumi kusitishwa kule visiwani Zanzibar, hatimaye katazo limetolewa na tunarudi Zanzibar kwa ajili ya kuenda kuzindua ngumi tena kwa mara nyingine. Na miongoni mwa mabondia ambao watapigana visiwani Zanzibar ni pamoja na Dulla Mbabe Abdallah Pazi. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko salama.
Unaendeleaje kwanza?
Naendelea vizuri sana. Niko poa kiafya. Ya, nashukuru Mungu.
Maana mara mwisho niliambiwa Dulla bwana hayuko sawa, alikasirika sana, Katompa kumkimbia na vitu vingine kama hivyo.
Yule Katompa yule ameleta lawama sana kwa sababu unajua kama Meja Semunyo ametumia gharama zake nyingi, ameomba udhamini, tumepata udhamini. Sasa mwisho wa siku alichokifanya Eric Shimangi Katompa ametutia dosari kwa wadhamini wetu kama Bongo Boxing Safari. Ukiangalia wadau tofauti mbalimbali wametudhamini. Sema Meja Semunyo mimi nampa pole na vile vile namwambia tu yasikate tamaa kwa sababu maisha bado yapo na ngumi bado zipo. Na kwenye mitandao ya kijamii inaonekana kuna clip inayosema amerekodi yeye Eric Katompa kudai sasa amepona yuko tayari kuja Tanzania. Kwa hiyo na imani wa Tanzania wote, na mimi pia niko sawa, na napenda kuambia tu wa Tanzania mnempenda Dulla bado tuko sawa. Tunamsubiria tena Eric Katompa, akitokea promoter akidhamini mechi tutafanya kazi, tuko salama.
Katompa mara kwanza alisema tatizo hasa ni nini, na mbona kama imekuwa muda mfupi sana, kama alikuwa na tatizo limekwisha kwa muda mfupi sana na anataka tena mrudiane, shida ilikuwa ni nini anasema?
Kwa mimi bwana nitakuwa muongo au mnafiki kwamba nikiongea shida ni nini. Kiukweli mimi mpaka dakika hii sijui shida ni nini. Kwa maana hiyo anajua shida nadhani promoter, anajua shida management ya Eric Katompa ndo anajua shida. Kwa mimi sijajua shida kiukweli.
Baada ya kupokea ile taarifa Dulla, nasikia na nimepata taarifa kwamba ulitakiwa kupewa bondia mwingine kwa ajili ya kupigana naye lakini ulikataa. Kwa nini?
Ile mechi nilipewa bondia kutoka Kenya. Kwamba leo bondia kutoka Kenya mimi siwezi kukataa kupigana na bondia. Sema bahati mbaya leo bondia kutoka Kenya alikuwa na kilo zaidi ya 86. Mimi nimesaini pambano kilo 76. Kwa maana hiyo sidhani hata kama chama cha ngumi kitaruhusu at least mtu kilo moja, kilo moja na robo kuja chini. Lakini kilo 10 na ni hakuna chama chochote cha ngumi kinaweza kikaruhusu bondia wote kucheza kuzidiwa zaidi ya kilo 10. Ndio maana nikashindwa kupanda ulingoni. Yes.
Na siku ile ya pambano umefika pale, nilikuwa na umefika pale Kinesi, kama unatazama mapambano, wakati unaangalia ni nini kilikuwa kipo kwenye akili yako?
Pale bwana akili yangu ilikopo mbali sana kwamba kila nikitazama nikiona umati wa watu wanaposhangilia nilikuwa naona bado anaendelea kunishangilia Dulla Mbabe. Nafuatilia pale juu kwa maana da imenitia huzuni sana, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu Mungu ndo mpanga yote. Huwezi jua kulikuwa na nini kinataka kutokea mbele yake.
Ulimfanyia Katompa mazoezi kwa muda gani Dulla?
Miezi nilisaini pambano ilikuwa mwezi wa 3, nimesaini pambano mpaka mwezi wa 7. Kwa hiyo zaidi ya miezi mingapi sijui 4 nilikuwa na train jinsi gani ya hatua zake anavyotumia. Yeah, kitu kama hiko.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ikitokea umefanya mazoezi hivyo, umefanya mazoezi na ya ziada kwa muda huo, afu bondia atokei, yani ni nini huwaga kinatokea?
Kwanza kiakili na kuona toka. Alafu vile vile kwamba kuna gharama nyingi unatumia. Unajua unalipa ma sparring partner, unalipa makocha, unalipa nini. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana kwa zinatoka. Kwa maana hiyo pale mpaka imefikia pale mimi mwenyewe nishatumia gharama kubwa sana. Na kiukweli nashukuru Meja Semunyo, katika gharama nilizotumia na yeye kuna baadhi ya gharama amejaribu kunisupport. Kwa maana hiyo yani tunakuta kitu kama hiko. Kwa maana hiyo da unakuta ushatumia gharama nyingi mechi ya kucheza.
Katompa anasema yuko tayari sasa kuja kupambana na wewe. Na wewe je, uko tayari kumfanyia mazoezi tena kwa mara nyingine, na unamwambiaje Semunyo ambaye ndo aliandaa pambano la kwanza?
Yaani kwamba ninachomwambia nani Katompa sio kumsubiria. Ikiwezekana hata akitaka leo mimi nitoe hela nikate tiketi ya ndege aje hapa Tanzania.
Niko tayari kwa hilo. Yes, aje hapa Tanzania tulime.
Kwa Semunyo andae pambano tena.
Yaani kwamba kama ataliandaa tena Meja Semunyo, nitashukuru sana kwa sababu Meja Semunyo anajua kuandaa mechi, anajua kufanya promotion wa kitu, kwa sababu ukicheza mechi ya Meja Semunyo unakuwa umecheza mechi kubwa sana, kwa sababu anajua nini cha kukifanya muda wote ndani ya, yani kwanza promotion yake inakuwa kubwa sana. Kwa maana hiyo unakuta kama inaweza Meja Semunyo andaa wewe hii mechi, kwa sababu unajua utaifanya vizuri na Watanzania wote wataelewa nini kinafanyika Tanzania. Yes.
Tunaenda Zanzibar. Umejipangaje Zanzibar?
Maandalizi yako vizuri, maandalizi yako salama. Unajua wanakuambia kwamba ni pambano la kwenda kufungua ngumi za kulipwa, lakini kwa kifupi kufungua tunafungua, lakini kupigana tunapigana. Kwa maana Zanzibar tarehe 27 ni lazima tupigane. Kwa maana mimi nataka kuambia tu kwamba timu Dulla tumejipanga, tuko sawa. Timu yeye naye ajipange, lakini kipigo kinamuhusu. Kwa sababu sasa hivi tunachohofia ukipigwa asubuhi, usiku, asubuhi unachekwa. Hata sasa hivi hakuna mtu anayekubali kuchekwa tena. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anatamani ashinde. Kwa maana hiyo mpambano itakuwa zuri, tutakwenda kupambana huko.
Ukipigwa usiku, asubuhi watu wanakucheka. Na ukisema hivyo unanikumbusha Twaha juzi na Mandonga ambao wamepigwa mwanzo.
Tukisema Twaha tutakuwa naongea kwa sababu wewe sio Twaha, hata mimi mbona nimepigwa. Na yeye Katompa nimepigwa asubuhi, watu wamejua. Kwa maana hiyo ni kwamba sio kwa Twaha. Mimi zungumzia ukipigwa usiku kwamba labda Twaha mimi nazungumza mimi mwenyewe kwa sababu watu wa kuongea kwamba ni watu wengine, lakini mimi mwenyewe nimepigwa. Kwa maana siwezi kumcheka Twaha. Yes.
Wewe ukipigwa asubuhi kumbe unakuwa na wakati mgumu.
Lazima mimi nimekaa wiki mbili ndani. Wiki mbili ndani nimejificha.
Mtandaoni uingii wala nini?
Kwanza hata bado wenyewe siweki. Bado wenyewe siweki na uchuna kimya.
Huku nje nikitoka balaa.
Lawama.
Tumalizie hapo kwenye ukipigwa asubuhi pata msala hapo. Ukipigwa asubuhi, ukipigwa usiku, asubuhi mtihani.
Ndio maana
Hivi Dulla, ukipigwa kwa nyumbani ukirudi na adhani una watoto ambao wanajua baba leo kapigwa. Ukipigwa
nakuaga nao lingoni. Nakuaga nao lingoni.
ukirudi nyumbani unaongea nini na watoto wako?
Tunakaa tunaongea. Tunakaa tunaongea kwa sababu mwisho wa siku wao ndo wanakula, wanalala, wanasoma, kwa sababu kazi ile. Kwa hiyo watakwambia tu good luck father, fresh fresh, kwa sababu watoto wangu mimi wanasoma shule wako maboarding wote. Kasoro mmoja ndo niko naye nyumbani. Kwa hiyo tukipoteza walimu watano, maisha yanaendelea.
Hawakwambiagi lakini baba pale ulitakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, au wawalii hawapati huzuni?
Kwa sababu hawajui. Hapana. Hapana, walii wala hawapati.
Bado ni wadogo.
Mmoja na miaka 13. Mmoja ni mkubwa kabisa mwana wa kiume. Mmoja wa kike yuko darasa la 3 sasa hivi. Kwa zaidi ya miaka 9. Kwa maana yani tuko sawa. Kwa maana yani kwamba wenyewe wanajua.
Kwa hiyo unawaogopaga ni walimwengu tu.
Walimwengu baba wenye visimu va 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 va. Baba, yani hakuna, yani umu ndo kwenye matatizo. Lakini kwingine kote hakuna matatizo.
Unatamaniki kama internet ifungwe hivi kwa zile wiki moja mbili hivi.
Hata sasa hivi kwa hiyo kwa sababu wao wanapotucheka ndo wanatupa akili nini tufanye. Yes.
Pigwe pambano lingine.
Hatupigwi tena. Hatupigwi tena.
Twaha amepigwa juzi. Mandonga amepigwa juzi. Mandonga baada ya pale bana akachekesha sana watu. Oh, nimeletewa kibwengo, nimeletewa nini, nimeletewa nini. Lakini kwa upande wa Twaha imekuwa ndo story kubwa, imekuwa gumzo, ukapigwa na nini. Tukaona watu wamegawanyika, kuna waliofurahia, kuna ambao wamehuzunika. Wewe ulikuwa upande gani?
Kwa huzunika kwa sababu mwisho wa siku najua anapopigwa Dulla na bondia kutoka nje inakuwa imepigwa taifa Tanzania. Anapopigwa Twaha na bondia kutoka nje anakuwa imepigwa taifa la Tanzania. Kwa maana na mimi ni Mtanzania, siwezi kumshabikia bondia wa nje kipindi anacheza na bondia mwenyeji Tanzania. Yaani mimi Mtanzania na nitabaki kuwa Mtanzania. Yes, full.
Ulipata nafasi ya kumpigia Twaha labda kuzungumza naye?
Pale pale baada ya pambano kwenye saa 9 usiku niliongea naye kwenye simu.
Ukamwambia nini?
Tuliongea kwenye simu, nikamwambia tulia, fanya 1 2 3, relax, najua walimwengu wataongea, kaa tulia. Na siku ya pili yake asubuhi saa 10 na asubuhi asubuhi siku ya pili yake nikaongea naye kwenye simu.
Na usiku aliporudi airport nikaja pale tukakaa tukaongea. Yaani siku ya mechi niliongea naye saa 9, asubuhi niliongea naye na airport nilikwenda. Kwa hiyo tuko sawa tu.
Lakini wakati unamuona unampokea, ulikuwa unamuona Twaha yani yuko katika hali gani?
Alikuwa yupo sawa tu, hana shida. Yule si mwanamuziki bondia, hapo si mwana michezo. Na michezo ina mambo matatu: kushinda, kushindwa na draw. Yes. Kwa maana kushindwa kwake na kushinda kwake na kusare kwake, yote ni mambo ya michezo ya kwake, kwa sababu mwisho wa siku mimi nikipigwa hela napata mimi, nikishinda na hela napata mimi, nikidraw hela napata mimi na timu yangu na mashabiki zangu. Kwa maana ni kwamba mimi naona tu bado yuko sawa tu, ila cha msingi ninachomwambia tu yakae akijua kwamba hakuna mtu yoyote anayependwa na watu wote na anachukiwa na watu wote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kwa event ile wamemind, na kuna baadhi ya watu wamefurahi, na kuna baadhi ya watu wako normal. Yes.
Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki wako wa Zanzibar?
Mashabiki zangu wa Zanzibar naambia tu kwamba twende kwa wingi Zanzibar. Tunaenda kupambana na tutarudi na ushindi Tanzania bara. Kwa sababu kote ni Tanzania, unajua Zanzibar Tanzania na huku Tanzania. Lakini tunakwenda kule na tutarudi huku na ushindi Tanzania bara. Yes.
Kila la heri.
Asante sana.